Katika kushiriki maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2024, Jeshi la Polisi litashirikiana na wadau mbalimbali kufanya maadhimisho hayo katika kanda maalum ya kipolisi Tarime Rorya. Jeshi la Polisi limeamua kuadhimisha siku hizo 16 katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, ambapo maafisa wakaguzi na askari wengine wanaofanya kazi katika madawati ya jinsia na watoto Tanzania Bara na Zanzibar sambamba na wakaguzi wa kata wa Tarime Rorya, Serengeti na Butiama wataweka kambi huko. Shughuli watakazofanya wakakiwa huko ni pamoja na kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto ikiwepo madhara ya ukeketaji. Watashirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wazazi, viongozi wa koo na makundi mengine. Lengo kubwa ni kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kiasi kikubwa zaidi wakati wa maadhimisho haya, lakini baada ya maadhimisho haya. Tangu maadhimisho haya ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia yalipoanza Novemba 25, 2024, Jeshi la Polisi limefanikiwa kuokoa watoto zaidi ya 184 ambao walikuwa wameandaliwa tayari kukeketwa mwezi wa Disemba 2024. Na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali au wadau wengine, watoto hao wamehifadhiwa sehemu maalum wakati hatua zingine za kisheria zikiendelea. Jeshi la Polisi sio kwamba linashiriki maadhimisho haya huko Tarime Rorya pekee, hata katika mikoa mingine huko mpango kazi ambao upo ambao utafanyika kutembelea na kutoa elimu maeneo mbalimbali. Jeshi la Polisi linatoa rai kwa wananchi wote kutumia maadhimisho haya kushirikiana na kushirikiana kwa dhati ili kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia.